Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Melankoli ukimwambia negative, neno lolote negative linamuumiza, linamweka offline, litamfanya hata tendo la ndoa hataweza kushiriki tena. Melankoli wengi wanaume wameshindwa kushiriki tendo la ndoa, sio kwa sababu ya kuumwa, sio kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya maneno ya wake zao. Melankoli anaogopa, anavurugwa, anajeruhiwa na maneno hasi, hasa yaliyotoka kwa nani? Kwa mke. Kwa hiyo niongee na wamama, wamama ambao mmeolewa na melankoli. Moja ya tabia ya msingi kabisa uijue kwa melankoli ni maneno, maneno hasi. Najaribu kuangalia hapa nani na Biblia. Wanafunzi wangu wote sijui ni Waislamu. Nyie dini gani nyie? Dini isiyo na Biblia. Haya, ngoja nisome ya kwangu. Maana nyie wenzangu na madaftari tu. Biblia kesho. Kesho Jumapili. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo melankoli anaguswa sana na maneno na kuumizwa na maneno. Ukisema maneno ambayo ni makali kwa mtu kama melankoli, unamput down, unammaliza. Melankoli ana uwezo mkubwa sana wa kukutelekeza internally, kutelekeza kwa ndani. Anaweza akaishi na wewe mule ndani, lakini ameshakutoa nje siku nyingi. Yani kwenye mahesabu wewe sio mkewe. Yani kwenye mahesabu wewe ni another man. Anakuona wewe ni kama jamaa fulani hivi, mwanaume fulani hivi, sio mke. Alafu ikizidi sana anaama. Melankoli anao uwezo akaondoka bila begi. Melankoli wengi akifikia this point anatelekeza familia bila kubeba kitu chochote, hata nguo zake ya bebi. Anakuwa kama vile anaenda kazini, kumbe ndo anahamia Mwanza. Kuweza kwenda kuanza upya maisha. Anakuachia nyumba, watoto, nguo, kila kitu na ajali. Anaenda kuanza maisha upya Mwanza. Tafuta kazi, tafuta chumba cha kupanga, nunua kitanda, nunua kakochi, ataanza upya. Melankoli ana uwezo huo bila kutoka na chochote. Sehemu kubwa watu wanaokimbilia mali, tugawane tugawane, ngina sanguine bwana, tugawane ndo pass pass. Lakini melankoli akikinai ndani anaondoka bila kitu. Na walio wengi melankoli huumizwa na maneno ya wake zao. Na hapa nataka nikupe andiko la Mithali sura ya 9 na mstari wa 13. Mithali 9:13, maandiko yanasema hivi: mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Mwanamke anayepiga kelele, mwanamke mwenye maneno mengi, maneno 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 mengi, ana sifa kuu tatu kwa mujibu wa Biblia. Hii si saikolojia sasa, hii Biblia. Sifa kuu tatu za mwanamke mwenye maneno mengi. Sifa ya kwanza, Biblia inamuita ni mpumbavu. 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 Mpumbavu ni wasi kuliko mjinga. Yaani mjinga ana afadhali kuliko mtu mpumbavu. Kwa hiyo kwenye vyeo ukimweka mjinga na mpumbavu, mjinga ana cheo kikubwa. Yaani ana uelewa mzuri, ana uafadhali kuliko yule mpumbavu. Yule ndio choka, yani yule ndio kwisha. Mwanamke anayepiga kelele, mwenye maneno mengi, maandiko yanamuita kwanza ni mpumbavu. Kwanza ni mpumbavu, alafu cha pili ni mjinga. Kwa hiyo ana double portion, ana zote. Pumbavu anao na ujinga anao. Alafu ya tatu ambayo ndio mbaya zaidi, hajui kitu. Yaani kichwani ni kopo tupu. Afadhali angekuwa anajua kitu kimoja au viwili.
Maandiko yanasema hivi, hata kimoja hajui, hata viwili hajui, hajui kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu hajui kama yeye ndo anasababisha kumkimbiza mume wake, yeye ndo anasababisha kumfanya mume wake asiwe na amani. Ngoja niwaambie utafiti wa saikolojia wa mama mlioko hapa na mnaonisikiliza huko. Mwanaume, moja ya vitu ambavyo ni kero za ndani za mwanaume ambazo hata kuja kukwambia, mimi ndo nakwambia leo, za kisaikolojia, mwanaume hapendi kufokewa. Mwanaume hapendi kufokewa, hata awe bwege namna gani. Usikubali ukamfokea mumeo, unaleta shoti kwenye waya. Mwanaume hapendi kukosewa hata kama amekosea. Hii sio kwamba wakati tu ambapo anakuwa hajakosea. Hata kama ni yeye ndio amekosea, hapendi kumfokee. Mwanaume anapenda aelezwe na sio afokewe. Sambamba na hiyo, mwanaume hapendi kupelekeshwa. Simpeleke. Hivi ni vitu ambavyo vitakuweka distance kati ya mke na mume, distance ya ndani na distance ya nje, zote zinachangiwa na hivi vitu. Hapendi kufokewa, lakini cha pili nimesema hapendi kupelekeshwa. Usimpelekeshe, usimpelekeshe, usimfokee wala usimpelekeshe kwamba unachotaka wewe unatumia nguvu lazima kiende, utampoteza, utampoteza. Wanawake wengi wanadhani wakifanya hivyo ndo wanakuwa wanamfanya sasa aelewe hii jambo lilivyo na umuhimu, hii pointi ndo imuingie vizuri. Kumbe pale ndo una keep distance, ndo unamweka mbali mbali mbali, far away na wewe. Kila unapoongea maneno negative, hasa kwa melancholy, una make a big distance from heart to you and then from you to there. Ataanza kutoka moyoni, atakukinai. Alafu baada ya muda, sio kukinai tu moyoni, hata nyumba hawezi kulalia shuka lako, hawezi kulalia kitanda kimoja na wewe, hawezi kula chakula ulichotengeneza wewe, hawezi kuvaa nguo ulizofua wewe, hawezi kuvaa nguo ulizonyosha wewe. Ita keep distance, na mwisho wa siku ataamua bora niondoke, ataenda kupangisha chumba sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe mwanamke ndio umesababisha. Mwanaume anaelewa sana pale ambapo hata kama yeye alikosea, wakati wa hasira wewe ukanyamaza, alafu wakati wa amani kumetulia, mwambie lakini mume wangu, kwa kweli ulichokifanya jana hakikuwa vizuri. Hapo unajua unaongea, haufoki. Hapo unaongea, ulichofanya jana mume wangu hakikuwa kizuri. Mimi kweli ninyamaza tu kwa ajili ya kutafuta amani, lakini kwa kweli hicho kitu kiliniumiza sana. Na anaweza asiombe msamaha pale, lakini akifika kazini, kwa sababu ukifanya hivyo unatengeneza guilty, unatengeneza hatia. Hata kama hatakubali kosa, lakini akiondoka pale itaanza kujizungusha akilini na kuona kweli ni mkosaji. Utashangaa akiwa safarini, akiwa mbali, anakutumia message, naomba unisamehe, I am very sorry, nimejua kosa nilofanya kwa kweli haikuwa vizuri. Pale umemsaidia hata yeye kupata the reality, the truth. Lakini kule kufoka ndo kungemkimbiza, asinge kuthamini hata chembe. Ukimwongelesha kwa upole, huyu mwanaume hata kama ametekwa kule atarudi, atakurudia. Na usipofanya kwa upole, ukatumia hiyo principle ya kukemea, ya kufoka, ya kumgombeza, ya kumpelekesha. Ngoja kutafutia andiko lingine la kupelekesha. Biblia yote na kila kitu. Ukitaka la kupelekesha lipo. Ukitaka la nini lipo. Mithali sura ya 21, hilo la kupelekesha. Mithali 21 mstari wa 9. Uone kwa mwanaume ambaye anapelekeshwa maamuzi yake ni nini. Mithali 21 mstari wa 9, maandiko yanasema, Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Maandiko yanasema hivi kwa mwanaume huyu anayepelekeshwa, anayefokewa, anayegombezwa. Maandiko yanasema kwake anaona ni afadhali aishi kichakani, aishi msituni, aishi mahali duni kuliko kuishi kwenye nyumba nzuri, a luxury life, a luxury house, kila kitu kiko pale, kitanda safi kimepigwa na perfume, na mwanamke mwenye maneno mengi. Ni heri akalale kwa changudoa kwenye box kuliko kulala kwenye sita kwa sita na mkewe mwenye maneno mengi, mwenye kelele nyingi. Ni heri aende atokomee mbali kuliko kuishi na mwanamke ambaye amejaa maneno. Kwa mwanaume ukimfokea ni kama wale wadudu wanapigaga kelele, wanafanya zzzz. Ni kero. Hawezi kukaa, hawezi kukupenda, hawezi kukuthamini. Kwa hiyo wamama, nimewapa tips hizo, zinaitwa tips za muhimu sana za ndani, ambazo mwanaume yoyote hawezi kuja kukiri kukwambia, unajua mke wangu mimi unachonikera ni hiki. Hawezi kukwambia. Atafanya tu action ambazo zitaonyesha kwamba amekereka, umemkera, umemuuzi na kadhalika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.